Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Ukweli na uwazi ni kwamba leo madiwani wawili, hawa ni vigogo wawili kutoka kule Iringa mjini, wameamua kujivua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kujiunga rasmi na Chama cha Mapinduzi CCM. Ni pigo lingine ambalo Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA linapata katika mfululizo ule wa viongozi wao, wanachama na madiwani, hata mbunge pia kutimuka ndani ya chama hicho na kutoa sababu kubwa tu ile moja kwamba ni kumuunga mkono Rais Magufuli. Lakini madiwani hawa wamekuja kitofauti kidogo na kudai kwamba wamekimbizwa na mfumo wa udikteta ulioko ndani ya CHADEMA. Sasa kufuatia madiwani hao kujiuzulu na kutimkia CCM, Humphrey Polepole amejibizana na kulimbana vikali na Peter Msigwa kwenye mtandao wa Twitter. Kama inavyoonekana hapo, Humphrey Polepole, huyu ni katibu mwenezi wa CCM, ametweet kwamba leo madiwani wengine wawili wamehama na kujiunga na CCM. Ukiwasikiliza kilichoondoa ni uongozi mbovu na ubabe pale Iringa mjini. Nasikia wameambiwa never outshine your master. Mimi nilidhani master ni wananchi, kumbe ni pasta. Ukitukana tusi moja kiongozi mmoja na chomoa DSM. Sina hakika sana kwa asilimia 100, lakini nahisi kwamba anamaanisha kwamba atamchomoa kiongozi mmoja Dar es Salaam, kwa sababu DSM jamani, si ndo Dar es Salaam yenyewe ama? Anyway, kama atakuwa na maana nyingine basi mnisamee bure, lakini mimi nahisi kwamba atachomolewa kiongozi mmoja pale Dar es Salaam. Nahisi ndio kitu kama hichi alikuwa anakimaanisha. Haya, sasa baada ya Polepole kutweet hivyo, Peter Msigwa amekuja na kumjibu kwa chini yake. Anaandika kwamba deep down your heart you know what you have done. Mnatumia hela za walipa kodi, mmeshindwa kwa hoja. Let me tell you this, I will never bow, I will never bend, I will never kneel, I will never yield, I will never surrender. I own the finish line. Tuelewa, eh? Ametumia kizungu kidogo. Anyway, hizo ndo Twitter ama hayo ndo majibishano ya viongozi hao wawili, mmoja kutoka CCM na mwingine kutoka CHADEMA. Sasa hakikisha pia una subscribe Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.